Kwa mara ya tatu, hatma ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza imo mikononi mwa bunge la Seneti baada ya wawakilishi wadi wa kaunti hiyo kupiga kura na kumbandua kwa madai ya ukiukaji katiba miongoni mwa makosa mengine.
Should the Excellency the Governor forgo this opportunity, members will proceed to make their debate on the motion in line with the provisions of the standing orders.
Hoja ya kumbandua Mwangaza iling'oa nanga mwendo wa saa 4:30 leo asubuhi, huku ulinzi mkali ukidumishwa kwenye majengo ya bunge la kaunti. Kikao cha asubuhi cha bunge hilo kilisheheni sarakasi, baadhi ya wawakilishi wadi wakilumbana vikali na kuwashutumu waliowasilisha hoja hiyo kwa kuwa na upendeleo.
SG brought the letter here, Mr.
Honorable Kananu.
Speaker. My SG brought the letter here, but it was not honored.
Honorable Kananu.
In case you take a divergent route in this assembly, you are punished severely and the members are just quiet. So, Mr. Speaker, I oppose this motion. Governor is going nowhere, so they should get used to her.
Baadaye hoja hiyo iliendelea ilivyoratibiwa na matokeo yake yakawa kubanduliwa kwa Mwangaza baada ya wawakilishi wadi 49 kati ya 60 kupiga kura kuunga mkono hatua hiyo.
The ayes have it, and the motion is passed, and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru.
Naibu kiongozi wa wengi kwenye bunge hilo ambaye pia aliwasilisha hoja hiyo, Zipporah Kinya, alimshutumu Gavana Mwangaza kwa ukiukaji katiba na sheria za kitaifa na za kaunti.
For farmers of this county to get extension services, Kawira Mwangaza must. For public service to get working and people of Meru get services, Kawira must. For the Gen Z of this county to get employment, Kawira Mwangaza must. For
Hali kadhalika Mwangaza alishutumiwa kwa kutowajibika kifedha kufuatia kuwaajiri maafisa 111 na hivyo kuongeza gharama ya ulipaji mshahara katika kaunti hiyo, ikiwemo kuwaajiri maafisa 79 wa kung'arisha afisi, idadi iliyodaiwa kuwa ya juu kupita kiasi.
Did we elect a joker as the governor of Meru County? What did she want to say when she was alluding that MCAs have collected 86 million? This is the person who we are being told to reconcile with.
So many stones were thrown at night, Madam Speaker, in this compound, trying to kill us. And there are a lot of motorcycles that ran after us.
Hali kadhalika Mwangaza anashutumiwa kwa kuwaajiri na kuwaachisha watu kazi bila kuzingatia taratibu zifaazo, ikiwa ni pamoja na kumwachisha kazi afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utumishi wa umma katika kaunti hiyo Virginia Kawira Miriti, pamoja na kukosa kuwaajiri maafisa wakuu wa idara muhimu za serikali ya kaunti.
At the border of Meru and Tharaka Nithi County, there was a signboard that was there welcoming the people to Meru County. Today it is not there because the county government was not able to pay even Kenya.
Bunge la Seneti sasa linatarajiwa kuamua hatima ya Mwangaza, huku juhudi za baraza la wazee wa Njuri Ncheke za kutatua zogo hilo zikiambulia patupu.